Nina good news kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia upande wa Simba, Azam na vilabu vyote ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020. Ina taarifa njema na za kufurahisha kwenda kwa vilabu vyote hivyo ambavyo vipo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni jambo gani ama ni kipi kipya na ni kitu kizuri ambacho kimetufikia ama ripoti ambazo zimetufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV? Wacha nikwambie, ili ufahamu ripoti hizi basi jiunge na mimi kwa ku subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatia ujumbe ama kutumia ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu, kwa maana kwamba kwa lugha ya Kiingereza ama kwa lugha rahisi kwa sasa unaweza kusema kwamba utakuwa unapata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Leo nina good news kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, Simba, Azam na vilabu vyote ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020. Taarifa hizi ambazo pia zitawafurahisha wapenzi pamoja na watu ambao wanafuatilia soka kwa ujumla kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na ni kutoka chini ya Rais wa Shirikisho la Soka hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia, ambaye amesema tayari wamepata mdhamini wa Ligi Kuu Bara kwa msimu ujao na atatangazwa wakati wowote kuanzia sasa. Amesema hivi, wamepata mdhamini wa Ligi Kuu Bara kwa msimu huu na watamtangaza muda wowote kuanzia sasa. Karia amesema mchakato wa mdhamini umefanywa kwa siri kwa sababu maalum, lakini pia ingawa amesisitiza hadi Agosti mwaka huu watamtangaza mdhamini huyo na wameingia naye mkataba wa miaka mingapi ama ni muda gani mdhamini huyo atakuwa akisapoti ama akiwa sehemu ya Ligi Kuu Bara. Sasa wacha nimnukuu rais wa shirikisho, anasema hivi: kila kitu kinakwenda vizuri kuhusu mdhamini na kabla ligi haijaanza tutamweka wazi, amesema Karia mbele ya waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, namzungumzia Dr. Harrison Mwakyembe. Karia amesema kwamba awali walishindwana na baadhi ya wadhamini waliokuwa wakijitokeza kwa TFF na haikutaka kuweza kujihusisha na kufuata masharti ambayo mdhamini aliyataka. Anasema hivi, mdhamini anapaswa kuona thamani ya ligi, lakini si kutushusha na kutaka tufuate vile atakavyo. Lakini sasa tumeshampata mdhamini wa kila kitu kinakwenda sawa, ameendelea kusisitiza rais wa shirikisho Wallace Karia. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo ni njema kwa wapenzi pamoja na watu wote ambao wanapenda soka liweze kuendelea mbele na kufika mbali zaidi. Kumbukwe msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara haikuwa na mdhamini na vilabu vilikuwa vikijiendesha vyenyewe kupitia pesa za viingilio, lakini pia mishemishe nyingine ambazo timu ama klabu inaendelea kufanya kwa kuongeza pesa ama kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo rais mwenyewe amethibitisha kwamba wakati wowote na ni mwezi Agosti, mwezi ujao, watamtangaza rasmi mdhamini huyo wa ligi ambaye wameingia naye makubaliano tofauti na yule wa mwanzo ama waliokuja kujitokeza, wanaonekana walikuwa wakiwapa masharti ambayo yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo tutashuhudia ama tutamwona mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020. Kwa hiyo pia tutegemee zawadi kuelekea kwa mtu ambaye atakuwa bingwa kwenye Ligi Kuu Bara kwa msimu huu. Ndio maana nikasema kwamba nina taarifa mpya na njema kwa wapenzi na mashabiki wa klabu za Yanga, Simba, Azam, Mbao na klabu zote ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa hizi ni rasmi, nimekuthibitishia kupitia hapo Voice Kitaa TV na ripoti hii ambayo nimeipokea kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia. Sasa kazi ni kwako, hebu niandikie maoni yako ni yapi kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi, lakini pia kwa taarifa hizi njema ambazo nimeweza kukusogezea. Nitapitia alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa ujumbe mfupi ama notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako na mtu mwingine yoyote wa karibu. Mimi nikutakie wakati mwema. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.